Ya elimu. Katika sekta ya elimu, kwanza jambo kubwa tulilolifanya mwaka 2016 Rais aliponileta hapa, nilianzisha kampeni ya kuhamasisha kujenga vyumba vipya vya madarasa. Kwa nini? Kwa sababu toka mwaka 79 hadi mwaka 2016 wilaya hii ilikuwa na vyumba 650 tu vya madarasa, lakini mahitaji ni vyumba 1800. Kwa hiyo unaweza ukaona upungufu ulikuwa mkubwa sana. Na kama ambavyo binadamu anazaliwa anakuwa, sasa shule zetu zilikuwa hazikui kwa sababu hakuna ujenzi mpya umeanzishwa. Kwa hiyo nilianzisha kampeni ya kila kijiji kujenga vyumba vitatu vya madarasa. Tunavyo vijiji 100 na tunazo shule almost 100. Kwa hiyo vyumba 300, vyumba vitatu vya madarasa vingetupelekea kupata vyumba zaidi ya 300. Kwa hiyo katika kampeni hiyo toka mwaka 2016 hadi sasa tumezalisha vyumba 650 vipya, ukijumlisha na vile tulivyovikuta kwa miaka hiyo yote 650, unaweza ukaona tuna idadi kubwa kabisa ya vyumba vya madarasa. Lakini jambo jingine, mwaka 2016 Mheshimiwa Rais aliamua shule ya sekondari ya Mirundikwa igeuzwe kuwa kambi ya JKT. Kwa hiyo ilitupa wakati mgumu kwa sababu ilikuwa na wanafunzi 600. Kwa hiyo kamati yangu ya ulinzi tuliamua kuanzisha kampeni ya wananchi kujenga sekondari mpya. Na leo ninafurahi kusema sekondari ile tayari ina vyumba karibu 10. Serikali pia ikatuletea mabweni mawili, tukaletewa pia fedha hizi nilizozieleza hapa. Kwa hiyo ni sekondari ya kisasa kabisa baada ya serikali kuchukua sekondari yetu ya Mirundikwa. Lakini hapa mjini hapa tuna ongezeko kubwa sana la wanafunzi. Wilaya hii ina wanafunzi wa primary school 18,000. Na nilisema kwamba tulikuwa na vyumba 650 vya madarasa. Ndio maana tulikuwa na upungufu wa vyumba vingi kabisa. Kwa hiyo tulichokifanya, tumeanzisha kampeni hapa mjini kuanzisha shule mpya. Kwa hiyo tumeanzisha shule mpya ya msingi Majengo kwa kutumia nguvu za wananchi, na sasa ina wanafunzi zaidi ya 300. Lakini tumeanzisha kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya rais wetu, sisi wenyewe kwa kutumia initiative ya ndani tumeanzisha shule mpya ya Liazumbi. Wanafunzi walikuwa wakitembea kilomita 7 kwa mguu kwenda, kilomita 7 kurudi kutafuta shule. Tumewawekea shule mpya, lakini ni nguvu ya wananchi kwa kushirikiana na uongozi. Hatukupata fedha yote kutoka serikalini, badala yake tulihamasisha wananchi wenyewe na sisi viongozi kukaa pale, kukesha pale. Lakini kulikuwa na mgogoro wa kugombea shule kijiji cha Mtemba kati ya kanisa na wananchi. Kanisa wamechukua ile shule ni private school. Kwa hiyo na wao wanasema eneo ni la kwao, wananchi wanasema eneo hili lilikuwa la kwetu na tulishiriki kujenga shule. Kwa hiyo nimekuta mgogoro huo ukiwa umedumu kwa zaidi ya miaka 20. Na walishaenda mpaka Dodoma kwa waziri mkuu wa wananchi wa eneo hilo. Nilichokifanya ni kufanya mkutano na wananchi na kuwahamasisha, na nilikwenda pale na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama tukaanzisha kampeni ya ujenzi wa shule mpya ya Mtemba. Kwa hiyo tumejenga shule ambayo ina uwezo sasa wa kuchukua wanafunzi 600, lakini pia tukaliomba kanisa Katoliki chini ya Baba Abate na wao watoe mchango wao, kwa sababu wananchi wa pale katika kumaliza huo mgogoro, na wao wakajenga vyumba viwili, wakajenga vyoo pale. Kwa hiyo sasa hivi tunayo shule mzuri kabisa ya msingi na mgogoro huo tumeumaliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.